السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أبا القاسم يا رسول الله، أبا القاسم يا رسول الله، نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على من جاءنا بكتابك الشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، ومن تمسكهما مع عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرضهما ظل في ظلام الليل إذا يغشاها. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه، أما بعد. Baba zangu na mama zangu, awali ya yote tupelekeni shukrani za dhati kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala, angalau kwa uchache, kutokana na nafasi hii tuliyoipata mimi na wewe kuweza kukusanyika sehemu kama hii. Si ujanja wetu wala sio kwa kujua kwetu, bali ni taufiki ya Maula Arrahman ametujalia kukutana hapa. Basi mimi na wewe angalau kwa uchache tuseme alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Naona tumekuwa labda sijui funga asubuhi asubuhi, tunaonekana tuko wavivu sana, sijui uchovu wa ibada za usiku, sijui tulishiba sana usiku. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu atuondoshe uchovu tuliokuwa nao. Jambo la kumshukuru Allah ni jambo la umuhimu sana.
Utakapokuwa unamshukuru Allah na Mungu anakuzidishia ndani ya ile shukurani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitakuzidishieni. Lakini jambo la shukurani limekosekana, jambo la shukurani halipo kabisa. Kullu yaumin, kila siku sisi watu wa kulalama, watu wa kusikitika, watu wa kuona kila wakati kama tumeonewa. Ndiyo maana hata mambo yanazidi kuwa magumu. Hata kama Allah ameweza kukupa kipato kile cha kusema tu kwa maana leo nimepata 10,000, kwa 10,000 hii angalau ile kusema alhamdulillah siku hizi hakuna. Mtu kapata 10,000 yake anaona mambo magumu, 10,000 itanifanya nini na watoto wangu? Sasa 10,000 nitatumia nini? Sasa Mungu anaona utatumia nini, basi anakuzidishia hivyo hivyo, mambo yanazidi kuwa magumu. Lakini lau kwa 10,000 uliyopata ungesema alhamdulillahi rabbil alamin, basi Allah angekuzidishia ndani ya hizo, maana yake ungepata zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zanguni, tunaambiwa idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo lolote kuwa kweli kweli katika hilo jambo. Lakini mama zangu nyinyi sana, mkiwa katika mambo ya dini mnakuwa mko nyuma nyuma, lakini mambo yale kama vile ngoma, mambo ya kuchekacheka, mambo ya kusengenya sengenya, nyinyi mnajitahidi sana. Si hivyo? Jitahidini vile vile kuwa mbele katika masala ya khairat, kwani Bwana Mtume Muhammadin alipokuwa amekwenda ile Isra wal Mi'raj, alipokwenda peponi anasema raaitu akthar min ahliha almasakin. Alipoingia peponi kuangalia peponi, anasema raaitu akthar min ahlihi almasakin, wengi aliwakuta peponi watu wale maskini maskini. Lakini anasema alipoangalia motoni, anasema raaitu akthara min ahliha an-nisa, motoni niliwaona wanawake ndio wengi wapo motoni. Hivyo nikuhusieni kina mama, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akujalieni nyinyi msiwe watu wa motoni, bali muwe watu wa peponi inshallah. Lakini pepo unaipata vipi sasa? Mada yangu leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda sambamba na shekhe wangu aliyetoka, na nilikuwa na mpango wa kuelezea 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaifa kana nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kina mama, bado naona mko mnasinzia sana. Nilikuwa nataka nizungumze kuhusiana alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin. Maana Bwana Mtume anasema albakhiru man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Ukitaka kumjua mtu ambaye aliyekuwa bakhiri, Ni mtu ambaye mimi natakiwa rehma, alafu yeye ananyamaza kimya, huyo ni bakhili sana. Sasa mimi namtaja Mtume Muhammadin, alafu watu tumenyamaza kimya, inaonekana wengi mabakhili. Sasa tusiwe hivyo. Wewe utakaposema sallallahu alayhi wasallam, maana yake unatafuta au unapata thawabu 10 na kuendelea. Sasa kwa nini usichangamkie thawabu hizo? Kwa nini usitafute wewe thawabu kwa ghali, kwa hali yoyote? Kwa hiyo nilitaka kulielezea kumi la mwisho, lakini shekhe wangu alipokuwa anamuelezea Ummu Fatima jinsi gani alivyokuwa kwa mumewe, nami naona ngoja niingie hapo hapo ili nisiwe kinyume na shekhe wangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, wallahi hivi sasa ndoa zimekuwa hazidumu, na mpaka huwa tunasema siku hizi hakuna ndoa bali kuna ndoana. Ukikaa na wanaume wanakwambia siku hizi hakuna mwanamke, na ukikaa na mwanamke anakwambia siku hizi hakuna wanaume bali kuna wanaume suruali tu. Hawa wanapiga vita hawa, hawa wanapiga vita hawa. Lakini kweli tuseme siku hizi hakuna wanaume? Au kweli tuseme siku hizi hakuna wanawake? Mimi kauli hii nasema sio kweli. Wanawake watakuwa wapo ambao wenye kuijua ndoa, na wanaume watakuwa wapo ambao wenye kuijua hiyo ndoa, isipokuwa wanawake wengi hamjui nini maana ya ndoa, na wanaume wengi hatujui nini maana ya ndoa. Hili ndiyo tatizo lilokuwepo. Mwanamke hajui haki zake ni zipi, na huyo mwanamume naye vile vile hajui haki zake ni zipi. Afadhali nyewe wanawake kidogo huwa mnaongopeana ongopeana. Mtoto akitaka kuolewa, si mnafanyia mara uradi, mara kicheni mada, mara kicheni pati, mara kicheni vitumbua, vitu mbalimbali, na ndani yake mnayaongea yale ambayo yanastahiki kuongewa au yanastahiki kuambiwa, lakini na ndani yake mnaongea mambo ambayo hayastahiki. Cha ajabu, anaambiwa mtu amfundishe eti kwa kuwa yeye ni mtu mzima, eti kwa kuwa somo yake. Huyo somo mwenyewe anayemfundisha huyo mwali, yeye mwenyewe kashaachwa ndoa 10, alafu huyo eti anaambiwa mfundishe huyu mtoto anaingia katika ndoa. Bwana Mtume Muhammadin anasema, idha usnida al-amru fi ghairi mahallihi fantadhiru saa, jambo lolote likiegemezwa si kwa wenyewe jambo, basi subirini kiyama. Ndio leo hichi kiyama tunakiona, yani mwanamke kaolewa ndani ya siku 6 tayari ameshaachwa, amejitahidi kafika siku 10, amejitahidi kafika mwezi, amejitahidi kafika miezi 2, mwingine ndio anasifiwa, mashallah, kaka mwaka katika ndoa yake. Hivi tunajua wapi tumedondokea? Tunajua sehemu gani ambayo iliyotupeleka mpaka sisi tukafikia hapa? Kubwa ndugu zanguni, narudia tena maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, idha usnida al-amru fi ghairi mahallihi Fantadhiru saa. Nyinyi kina mama, hao watu mnaowaweka ili wawafundishe wale ambao wanaotaka kuingia katika ndoa, yeye mwenyewe hajui nini maana ya ndoa. Mtu hapewi kazi kwa kuwa yeye ni mtu mzima, hapana. Eti hapa tuseme bwana we tunataka tumweke imamu, alafu imamu anaanza kuuliza eti hapa nani mwenye umri mkubwa? Haiangaliwi hivyo. Kila kitu kinakuwa na njia yake. Likulli shay'in tariq, kila jambo linakuwa na njia yake. Ikiwa unataka mwanao afundishwe ndoa, vipi ataishi na mume, basi kinachotakikana atafutwe yule ambaye anayemjua Bwana Mtume Muhammadin, maana yake yule ambaye aliyesoma Qur'ani na yule ambaye aliyesoma hadithi. Maana yake hapa nasema shekhe ndiyo mahala pake, au kama atakuwa yupo ustadhati ambaye kweli anajua vitu hivyo, ndio apewe hiyo kazi. Lakini hapo tunazungumza kipindi ambapo ndiyo tumechelewa. Mtoto hafundishwi kwenda kwa mume eti siku 5 baada ya kukutana na mume. Balaa, hapo tunaongopeana. Mtoto anafundishwa kwenda kwa mume tokea pale ambapo mtoto akiwa hana umri, tokea pale ambapo mtoto anazaliwa anaanza kufundishwa pale mpaka kukua kwake, mpaka anataka aende kwa mume. Kinachofuatia pale ambapo Mungu aliposema, akasema nini Mungu? Bismillahir Rahmanir Rahim, fadhakkir innama anta mudhakkir. Ukiacha hiyo, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Salie Bwana Mtume Muhammad. Baada ya mtoto kufundishwa tokea anatoka tumboni kwa mama yake mpaka anaingia katika ile eji tayari anataka sasa kuolewa, pale inapatikana dhikra, maana yake unapatikana ukumbusho. Anakumbushwa vipi? Anakumbushwa tokea hivyo kwa mtoto mpaka pale mume sasa anahitajiwa nini na nini, zipi haki za mume, zipi haki zake kwake yeye huyo mumewe. Lakini ukitaka kuanza kufundisha ile baada ya siku 3, Waswahili wanasemaje? Mbuzi hanenepi siku ya mnada. Maana yake huyo mtoto wako tokea uko mdogo hujamfundisha adabu yoyote, mpaka mtoto wako huyo anakuwa hana adabu yoyote. Maana yake tukizungumza adabu, tunaanza kuangalia vipi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tokea mtoto anapozaliwa pale. Mtoto anapozaliwa, maana yake ule ni umri wa kucheza na mtoto. Mtoto akizaliwa Ni umri wake wa kuanza kucheza naye. Ndiyo maana nyinyi kina mama utamkuta mama yuko chumbani anaongea na mtoto, mtoto ambaye hata kujibu hawezi, hata kuguna hawezi, lakini anacheza na mwanawe. Mwanangu, utakula sasa hivi, ndo nakuandalia uji, mtoto mzuri, baba yako ameondoka, atarudi, dada yako ameenda skuli saa hizi. Anaongea na kitoto kidogo amekibeba hivi. Maana yake ndio umri wa kucheza naye, mpaka kitoto kinafikia kipindi cha kutambaa. Yani mtoto anatambaa, bado unaendelea kucheza naye. Hata mtoto anakaa chini, bado ni umri wa kucheza naye. Lakini unacheza naye vipi ili akaweze kuishi na mumewe? Unacheza naye vipi? Turudi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho amekuleteeni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hicho kichukueni. Wama nahakum anhu, kile ambacho amekukatazeni Bwana Mtume, hicho fanta, kiacheni kabisa. Alichokuleteeni Bwana Mtume ndiyo kichukueni, alichokukatazeni kiacheni. Sasa je, tumuulize ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, alicheza na mtoto? Na kama alicheza na mtoto Bwana Mtume, alicheza uchezaji gani? Mtoto ambaye huyu huenda ndio anakuja kuwa baba, mtoto ambaye huenda yeye ndio anakuja kuwa mama wa baadaye, alikuwa anacheza vipi Bwana Mtume na mtoto? Bwana Mtume Muhammadin alikuwa ana mjukuu wake anaitwa Umama. Bwana Mtume Muhammadin alikuwa na mjukuu wake anaitwa Umama. Yaumu min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, Umama kilikuwa ni kitoto ambacho kina cha kukaa chini, ambacho kinaanza kutambaa tambaa. Bwana Mtume akawa anaswali, akaona huyu Umama katika muda wake wa kucheza naye ndiyo muda huu. Mwangalie Bwana Mtume anacheza vipi na mwanawe, alafu ona ajabu nyinyi mama wa siku hizi mnakuwa vipi na kuwaweka mbali watoto wenu, au mnakuwa vipi na kuwaweka karibu watoto wenu, lakini katika masuala yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Bwana Mtume anaingia katika swala, anambeba Umama ndani ya swala. Swala hii swala ya kuswali, Bwana Mtume anambeba mjukuu wake Umama. Bwana Mtume anaingia katika swala akiwa anaswali, anasema kabisa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Alipomaliza suratul Fatiha, Bwana Mtume kambeba Umama, kabebwa. Sio Umama alitafutiwa mtoto mwenziwe kuambia nenda huko ukacheze naye, mimi naswali. Kina mama amfanyi hivyo.
Unamtafuta mtoto mwenziwe, unamwambia nenda naye huko kacheze naye, usimlete huku, mimi naswali. Nenda kaangalie katika fiqhu sunna, huenda ukakipata kwa wepesi kitabu hiko. Utaenda kuangalia mwenyewe kama juzu ya kwanza au ya pili au ya tatu, kaangaike kutafuta. Kenda kuangalia katika masuala ya swala utakutana nacho. Wewe mama ungeanza kumtafuta Rauhia, njoo, unamwita nini? Mbebe mwenzio kacheze naye huko. Lakini Bwana Mtume kamchukua Umama, anaswali naye. Bwana Mtume anatoka katika qiyamun anakwenda katika rukuu, ana rukuu na Umama. Bwana Mtume anarudi katika i'tidal, anarudi na Umama. Bwana Mtume anakwenda katika sijida, Umama anawekwa chini kitako kabisa. Bwana Mtume anasujudi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume anacheza na nani? Anacheza na mjukuu wake Umama. Lakini mchezo gani sasa huo? Uangalie mchezo uliokuwa mzuri wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake huyu ndio anaanza kupewa mafunzo. Mtoto mdogo anasoma zaidi kwa kuona kuliko kwa kusikia, japokuwa vile vile mtoto mdogo huwa anasikia haraka na anabeba haraka kuliko kitu chochote kile unachokijua wewe. Ndio maana mtoto mdogo ukimuona anatukana sana, basi jua na mama yake ndio hivyo hivyo, domo bwaku, domo matusi, ndio inavyokuwa. Si anasikia mama yake huyo mama kila kati matusi, yeye na mumewe kila kati, yani siku mbili tatu, we mjinga, we mpumbavu, we kadhaa, we kadhaa, na mtoto anasikia, na yeye akikaa na wenzake, we mjinga, we mpumbavu, we kadhaa. Tena wazazi hawaoni aibu, wanagombana mbele ya watoto wao, yani wamekosa hata hikma hata kidogo. Matusi makubwa makubwa wanagombana mbele ya mtoto. Mafundisho wameyapata wapi? Ndio wamefundishwa kwa kungwi, kungwi ambaye hata Mungu hamjui. Anaanza kupewa mambo pale, anafundishwa mambo, hakuna hata mara moja akaambiwa ikifika saa 7 swali, ikifika dhuhuri swali, alasiri swali, magharibi swali, isha swali, na mpaka asubuhi swali. Kungwi huyo hajazungumza hata jambo moja. Yani walijua wao sana usafi, sijui koga, sijui paka poda, yani ndio umeona kama tayari ndio mafundisho. Hatusemi jambo baya, hapana. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Usafi hatukatai, lakini hivi kuna usafi uliokuwa mkubwa kama swala? Ndugu zanguni, Bwana Mtume mpaka anamaliza swala yake akiwa anambeba Umama. Maana yake akiingia katika sijida anasujudi, amemweka chini, akisimama tena juu anambeba Umama akiwa anaendelea kuswali. Unaweza ukasema sasa huyo alikuwa anacheza. Hapana, Bwana Mtume anaijua swala zaidi kuliko mimi na wewe.